Saumu ilifaradhishwa lini? Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Majmu' ambayo ni sharhi ya Muhadhab ya Imamu Ash-Shirazi rahimahumullahu ta'ala, yeye anasema swama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama Ramadhana 9 sinin, alifunga Mtume sallallahu alayhi wasallama Ramadhani miaka 9. Katika umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9. Li'annahu furidha fi Sha'bana fi sanati thaniyati min alhijra, asema kwa sababu hiyo Ramadhani ilifaradhishwa katika mwezi wa Shaabani katika mwaka wa pili kutokea hijra, tangu alipohama kutoka Makka kwenda Madina, mwaka wa pili katika mwezi wa Shaabani Waislamu wakafaradhishiwa kufunga Ramadhani. Watuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi shahri Rabi'in al-awwal sanata ihda asharata min al-hijra, na alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa mfungo 6 mwaka wa 11 Hijiria. Ilikuwa mwaka wa 11 au 12? Mwaka wa 11. Ushaingia mwaka wa 11 alikuwa. Kwa sababu Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu, Safar mwezi wa pili, Rabiul Awwal mwezi wa tatu, yani mwanzoni mwa mwaka wa 11 ule Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Kwa maana mwaka wa 11 hakuishi siku nyingi. Baada ya Dhulhijja ile, baada ya Hija aliishi siku 80 na kitu tu basi akafariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki mwaka huo wa 11 akiwa amefunga Ramadhani 9. Kwa maana kwamba hisabu itakuwa inaonyesha kwamba Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili min alhijra, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameishi Maka miaka 13 akiwa ni mtume. Ameishi miaka 13 akiwa ni mtume. Miaka 40 ameishi kabla ya kupewa utume. Baada ya kufikisha miaka 40 akapewa utume, akaishi Maka kwa muda wa miaka 13 akiwa ni mtume mwenye kuteremshiwa wahi. Na Madina, alipohamia Madina akaishi miaka 11, yani miaka 10, 11. Na maana kwamba wahi uliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 23 mpaka 24, ndio kipindi cha utume wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani hizo. Hali zilizopita walizopitia Waislamu mpaka kufaridhishwa Ramadhani hii ambayo sasa tunafunga sisi. Mara ya kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina katika mwaka wa kwanza, Waislamu waliamrishwa kufunga siku ya Ashura, ilikuwa ndio wajibu kwa wao. Na hii imekuja katika sahihi mbili, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, kutoka kwa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kadhalika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika Makka, Madina, hadithi maarufu, akawakuta Mayahudi wakiadhimisha siku ile ya Ashura tarehe 10 ya mwezi wa mfunguo 4, yani mwezi wa Muharram, wakisema kwamba ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiullahi Musa na wana wa Israeli dhidi ya udhalim wa Firaun, na ndio siku aliyomwangamiza Firaun ambaye ni adui wa Musa na wana wa Israeli.
Kwa hiyo katika kumbukumbu zao ikawa ikifika siku hii wao wanaiadhimisha. Na Mayahudi walikuwa ni wakazi wa Madina, baadhi yao. Kuna Mayahudi baadhi ya makabila yalikuwa yakiishi Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezewa habari ile akasema, nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko wao. Akaamrisha kuifunga siku ile na watu wakawa wanafunga. Na baada ya hapo pia akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamani akisema, la in ishtu ila alqabila la asumanna tasia, nikiishi mpaka mwaka mwingine unaofuatia basi nitaifunga na siku ya 9. Kwa maana siku zote hizo alikuwa akifunga ile siku ya 10, lakini akawa atakuwa khalifu Mayahudi kwa kufunga siku moja kabla ya siku ya Ashura. Na kadhalika katika marahili zilizopita baada ya kufaradhisha saumu ya Ramadhani, ni kama tulivyoeleza kwamba watu walikuwa wana khiari baina ya kufunga na kulisha maskini, mpaka ilipokuja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule atakayeushuhudia miongoni mwenu nyinyi mwezi basi na aufunge. As-sahabi Salamatu ibn al-Akwa, Salamatu ibn al-Akwa radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia, huyu ni sahaba. Kwa hiyo al-Imam al-Bukhari anaelezea kwa sanadi yake kutoka kwa sahaba huyu kwamba anasema, lamma nazalat hadhihi al-ayatu wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ilipoteremka aya hii, aya inayosema na ni wajibu kwa wale ambao wanaweza kuifunga Ramadhani kulipa fidia ya kulisha maskini, yani ikiwa hawataki kufunga basi walipe fidia. Anasema kana man arada an yuftura yaftadi hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha fanasakhatha. Anasema alikuwa anayetaka kufungua anatoa fidia, anayetaka kufungua alikuwa analipa fidia mpaka ilipoteremka aya ambayo iko baada yake ikaifuta aya hii. Kwa utaratibu ulikuwa uko namna hiyo. Kwanza ilikuwa ni khiari, na ingekuwa mpaka sasa hivi ni khiari, basi pengine watu wengi wasingefunga, au mtu akafunga siku mbili siku tatu, basi siku nyingine nitalisha tu maskini, nitatafuta hela ninunue mchele au ninunue ngano nimpe maskini, khalas, kadhia imeisha. Kadhalika imekuja maelezo kama hayo katika riwaya ya Muslim, kunna fi Ramadhan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man shaa sam wa man shaa aftar, tulikuwa sisi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayetaka anafunga, anayetaka anafungua. Faftada bi ta'ami miskin hatta nazalat hadhihi al-aya faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kadhalika mwanzoni katika utaratibu ulivyokuwa saumu baada ya kufaradhishwa, ilikuwa ni haramu kwa mwenye kufunga kula, kadhalika kunywa, kadhalika kukutana na ahli yake baada ya kuwa kishalala. Yani mathalan imeingia jua lishazama, pengine ukala ukanywa uji wako au ukanywa chai au ukala tende au ukanywa maji, ukasema najipumzisha kidogo, alafu baadaye sasa nile usingizi kwa kupitia kiasi dakika 5 dakika 10, ukiamka uruhusiwi tena kugusa chakula mpaka kesho tena, ndio unaendeleza na saumu. Utaendelea na saumu mpaka tena magharibi jua lizame tena kesho, marufuku kugusa chakula. Mwanzo ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo kama ikiwa wewe hutaki hivyo, basi usiku kucha wala tu kama panya, tafuna tu, usingizi ukipitia basi ushashiba. Kwa hiyo kadhalika baada ya kuswali salatu al-isha ikawa hairuhusiwi tena kula, ni mmoja umelala au hukulala. Hali hii ilikuwa ni ngumu sana kwa watu. Yuko sahaba mmoja Katika hadithi ambayo imepokewa na Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi nambari 1915 kutoka kwa sahaba Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Bara ibn Azib anasema kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama idha kana ar-rajulu sa'iman fahadara al-iftar fanama qabla yuftir lam ya'kul laylatahu wala yawmahu hatta yumsi. Walikuwa masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anapokuwa mtu amefunga ukafika wakati wa kufungua akalala kabla ya kufungua, basi hali tena katika usiku wake huo wala mchana wake unaofuatia mpaka jua tena lichwe. Wa inna Qaisa ibn Sirmata al-Ansari radiyallahu anhu kana saima, yuko sahaba mmoja anaitwa Qais ibn Sirma al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana alikuwa ni mwenye kufunga. Falamma hadara al-iftaru ata imra'atah, ulipofika wakati wa kufungua akamwendea mke wake. Faqala laha a'indaki ta'am, akamuuliza una chakula? Wakati wa kufuturu umefika, amekwenda nyumbani, ametoka kwenye shughuli zake huko, pengine kama ni shamba au kwenye biashara au sehemu yoyote, ametoka huko alikotoka. Sasa wakati wa kufuturu umefika, amuuliza mke wake kuna chakula chochote? Faqalat qalat la, yule mwanamke akasema hatuna chakula. Kuonyesha ile hali ya watu walikuwa nao, walikuwa katika hali ngumu. Walakin antaliqu fa atlubu lak, akamwambia mimi natoka na kwenda kutafutia chakula, labda nikaangalia hapo kwa mama fulani jirani. Wakana yaumahu ya'mal, na ilikuwa katika mchana wake, alikuwa yeye katika mchana wake anafanya kazi. Faghalabathu ainah, macho yake yakamzidi, yani usingizi ukamzidia, ukamchukua usingizi. Fajaatuhu mra'atu, akamjia yeye mke wake. Falamma ra'athu qal khayb, mke wake alipomuona akamwambia hasara ni yako. Falamma intasafa an-naharu ghushiya alayhi, kwa maana kwamba mwanamke ametoka kwenda kumchukulia chakula mumewe, arudi jamaa akashalala. Na ukilala ukiamka tena huruhusiwi tena kula, na huwezi kula usingizini. Kwa hiyo alipolala mwanamke anakuja pale na chakula, amuona mume wake amelala, akamwambia shakula hasara sasa. Basi chakula ikawa hakiliki tena, kwa sababu imekataza, hairuhusiwi kula chakula. Yule bwana akaendelea kujizuia, na mchana ulipofika akaendelea na saumu. Falamma intasafa an-nahar, ulipofika katikati mchana, ghushia alayhi, akazimia, alianguka akazimia. Naye mchana kutwa, pengine labda uko shamba huko wapalilia na jembe kwelikweli, jua kali, ukasema usiku ikifika jioni nitafungua, hukuweza kula kitu, alafu usiku ukapita na mchana wake ukaunganisha, bila shaka ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ilipofika katikati ya mchana, yule bwana akaanguka akazimia. Fadhukira dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, hilo likatajwa likaelezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bwana, jambo hili lilitokea kwa bwana mmoja akiitwa Qais ibn Sirma al-Ansari, yeye alipatwa na hili. Fanazalat hadhihi al-aya uhilla lakum lailata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa kufunga kukutana na ahli zenu na wake zenu, kwa sababu wao ni sitara kwenu, ni vazi lenu, na nyinyi ni vazi kwao. Kisha aya ikaendelea mpaka ikasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl, basi kuleni Na kunyweni mpaka utakapowabainikieni nyinyi uzi mweupe na uzi mweusi kwa alfajiri. Kwa maana mpaka hiyo pambanukieni kwamba sasa hii ni alfajiri imeshaingia, ninyi kuleni mpaka alfajiri itakapodhihiri, alfajiri ile ya kweli, alfajiri ya kuingia wakati wa swala. Ikishafika wakati wake huo, basi imetosha, msile tena. Kwa hiyo aya hii ilipoteremka, fafarihu farhan shadida, masahaba wakafurahi sana, maana ilikuwa hali ni ngumu.